Ninakusalimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu, lakini kabla ya kuendelea, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, neema yako yatosha, e Bwana. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali. Sema nasi katika wakati huu ili utukufu wako ukaonekane kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ninakuletea ujumbe unaosema macho yako yanaona kweli? Ujumbe wetu unasema macho yako yanaona kweli? Tusome andiko la Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, somo letu linasema macho yako yanaona kweli? Somo letu lina mfano ama ujumbe wetu una mfano wa umbo. Je, macho yako yanaona kweli? Biblia inasema, Paulo anawaambia Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hali ya kawaida, kila mwanadamu aliyeumbwa ama aliyezaliwa na mwanamke ameumbwa na macho mawili, ingawa kwa bahati mbaya sana wengine hujikuta macho walionayo yakawa hayana uwezo ama yamepotezewa uwezo wa kuona. Lakini pamoja na hayo, yako macho mengine ambayo si haya ya viungo, si haya ambayo ni kiungo mojawapo kati ya viungo vya mwili wa mwanadamu. Paulo anasema waziwazi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yako macho mengine ambayo si haya ya kawaida yanayoonekana kwa macho haya ya nyama. Yako macho ya mioyo. Sasa haya macho ya mioyo kila mtu anayo. Macho ya moyo kila mtu anayo. Lakini anachosema Paulo, unaweza ukawa nayo kama macho haya ya kawaida kila mtu anaweza akawa nayo, lakini mwisho wa siku baadhi yetu wakawa wamekoseshwa uwezo wa kuona ama wamekoseshwa uwezo wa hayo macho walionayo kuona. Hali kadhalika hata katika hayo macho ya moyo ama ya mioyo kila mtu anayo. Lakini je, swali la msingi, hayo macho ya moyo wako yanaona kweli? Na ujumbe wetu unasema macho yako yanaona kweli? Sasa yako macho ya moyo ama macho ya mioyo. Moyo wa mwanadamu una macho, na kwa bahati mbaya sana macho haya ya watu wengi yamepofuka, yamenyimwa uwezo wa kuona. Na macho haya yanaponyimwa uwezo wa kuona, hapo ndipo shida inapoanza kutokea. Nataka nikuonyeshe faida ya macho ya moyo kutiwa nuru. Kama nilivyosema, kila mmoja ana macho ya moyo, lakini je, macho ya moyo wa kila mmoja yanaona? Ndio maana Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sasa faida ya macho ya moyo kutiwa nuru, faida ya macho ya moyo kutiwa nuru, moja, utajua ulikotoka na unakokwenda. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Faida mojawapo tunayoipata, macho ya mioyo yetu yakitiwa nuru, utajua ulikotoka na unakoenda. Vurugu nyingi hizi zinazotokea za watu kufanya chini ya kiwango, tatizo ni moja tu, ni kwa sababu macho ya mioyo yao hayakutiwa nuru. Kwa hivyo hawajui walikotoka na huko wanakotarajia kwenda kukoje. Lakini macho ya mioyo yao kama yangetiwa nuru, wangefahamu walitoka wapi, wako wapi na wanaenda wapi. Kumbuka ujumbe unasema, je, macho yako yanaona kweli? Faida ya pili anayeyapata mtu ama anayoipata mtu ambaye macho ya moyo wake Yametiwa nuru, ni atatambua shetani na ila zake. Ni kutambua shetani na ila zake. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 mpaka ule wa 8 inaeleza kuhusu shetani alivyokuwa na ila nyingi juu ya maisha ya watu. Ule mstari sura ya kitabu cha Mwanzo 39 mstari ule wa 7 na ule wa 8 inaongelea habari za shetani na ila zake alivyotaka kuzionyesha kwa Yusufu. Lakini maandiko yako very clear katika ile kona. Biblia inasema waziwazi, mke wa Potifa alitaka kulala na Yusufu, lakini Yusufu kwa kutambua ila za shetani hakukubaliana naye. Haijalishi alimtisha atamwambia mumewe. Yusufu alikuwa tayari hata kufungwa kwenda gerezani kwa sababu macho ya moyo wake yalitiwa nuru, akaona ila ambazo shetani amezitengeneza kwa ajili yake. Mambo mengi yanayofanyika chini ya kiwango, dhambi nyingi ambazo watu wanazifanya ni kwa sababu macho yao hayaoni, hayana nuru. Kwa hiyo hayana uwezo ya kung'amua ama uwezo wa kung'amua ila za Ibilisi. Na kitendo cha kushindwa kung'amua ila za Ibilisi maana yake ni nini? Watatekwa na kuingia shimoni. Faida ya tatu, macho ya moyo yakitiwa nuru, utaziona fursa za mafanikio na kuzichangamkia. Macho ya mioyo yakitiwa nuru, utaziona fursa za mafanikio na kuzichangamkia. Watu wengi sana wanalia, maisha ni magumu. Ni kweli, kwa upande mmoja maisha ni magumu, lakini kiuhalisia ni kwamba macho ya watu hayajatiwa nuru, ndio maana hawana uwezo wa kuona hizo fursa. Hizo fursa hazioni kwa macho haya ya kawaida. Fursa hizo zinaonwa kwa macho ya ndani kutiwa nuru. Sasa kama macho yako yana giza, hayajatiwa nuru, huwa na uhakika huwezi kuziona hizo fursa. Fanya kila unalolijua. Ninakuombea wewe unayenisikiliza hivi sasa kwamba macho ya moyo wako yatiwe nuru, kwa sababu yakitiwa nuru utajua ulikotoka, ulipo na unakoenda. Na ukishajua hilo utakaa katika mstari ulionyooka, hautataka mtu akuhamishe katika hiyo eneo. Lakini utatambua shetani na ila zake kama Yusufu alivyotambua. Na jambo la tatu, utaziona fursa za mafanikio na kuzichangamkia. Umeshindwa kuziona fursa, na mara nyingi umekuwa ukijiuliza, kwa nini mimi sifanikiwi? Ni kwa sababu tu macho ya moyo wako ama ya mioyo yako hayajatiwa nini? Macho ya mioyo yenu hayajatiwa nuru. Macho ya moyo wako yakitiwa nuru, huwa na uhakika utaziona fursa za mafanikio. Mungu wa mbinguni akubariki. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shalom, shalom.